Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Ndugu zangu, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle popote muliko duniani, na wasalimu kwa tahiyatul Islam, na wasalimu na wamkua kwa neno la amani, kwa popote muliko ulimwengu huu muwe kwenye amani, na insha Allah muwe kwenye furaha, na insha Allah muwe kwenye utulivu. Nawapenda sana wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle popote mliko duniani, na sina budi kutamka neno hilo hata kama ni tajdid, hata kama ni tajdid, mimi niko tayari kulirudia rudia, kama vile alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jadidu, rudia rudia au regelea regelea. Basi na mimi neno hili la kuwa sauti ya Mzimle ya wapenda, neno hili naliregelea regelea kwa sababu ya kuwa nyinyi ni watu muhimu kwangu, na nyinyi ni watu watukufu kwangu, na nyinyi ni watu bora kwangu, kule kunitizama kwenu na kunisikiza kwenu na kutopitwa na wakati. Ingawaje leo sikuingia mapema katika studio au katika live hii, katika somo la leo, nilikuwa nimewajibika na mambo fulani ya kijamii. Nilikuwa nimewajibika na mambo fulani ya kijamii ambayo mambo hayo ni mazito kidogo, yalikuwa yataka niingie mimi kama msaada niwafae watu katika jambo hilo, na nilipowasaidia alhamdulillah, nimeutimiza ule wajibu wangu kama mtu au kama mwanadamu au kama mja mwema. Nashukuru alhamdulillah kwa hilo. Vile vile nilipokuwa katika shughuli zangu za hapa na pale, kuna bwana mmoja alichati na mimi akanitumia message. Alichati na mimi akanitumia message akanambia, Mfalme Kaimu au Mzimle, leo huingii live? Nikamwambia leo sitoingia mpaka jioni. Nikamuuliza kwa nini uniuliza kwa nini sijaingia live? Akanyamaza kimya yule bwana. Baadaye akanambia kuna habari ambazo zaenea katika TikTok zimerushwa kukuharibia heshima na jina yako na kazi yako. Huyu bwana akanieleza. Nikamwambia habari gani hizo, nitumie nizione nihakikishe. Na wallahi baada ya hapo baadhi ya watu wengi Walinitumia hizo habari. Walinitumia hizo habari kuwa kuna bwana mmoja aitwaye kwenye TikTok akaunti yake yuajiita Mesh the Unstoppable au Mesh the Unstoppable. Huyu Mesh the Unstoppable, huyu Mesh the Unstoppable ambaye kwa jina lake amejiita Mesh dot Abdurazak, Mesh dot Abdurazak. Asubuhi ya leo amerusha habari za urongo kunisingizia mimi maneno machafu, kunisingizia mimi maneno machafu kuwa mimi nimeshikwa na mimi nimeshikwa kwa kitendo kichafu cha kumwingilia mtoto mdogo, na vile vile niko jela na natafuta kutoka kwa bond, natafuta kutoka kwa bond, yani nitatolewa kwa bond. Habari hizi amezirusha leo siku ya Jumapili asubuhi ambayo ni tarehe 30 Novemba 2025. Amerusha kwenye TikTok akaishare kwa watu wengi, yeye na wenzake, ili kusudi waniharibie jina langu, waniharibie heshima yangu na kazi yangu. Mimi nilipoona hizi habari, japo watu wengi walikuwa wameghadhibika, wamekasirika kwa kitendo hichi, na wengine walikuwa wamekurubia kuzitafuna simu zao kwa hasira ya maneno haya, huku wakizungumza na mimi wakisema, ba tumchukulie hatua huyu, tumtafute aliko, tumfanye la kumfanya, tumuonyeshe wanaume kina nani. Wallahi nawapenda sana vipenzi vyangu, nawapenda wale watu wanaonipenda mimi na wanaoipenda sauti ya Mzimle. Mashallah, mashallah, mashallah. Leo ninajua kanapendwa duniani. Simu zimemiminika, message za kila mahali, watu wote wanaambia tutammaliza huyu tukimpata, tutapambana naye sisi, ba wewe achana naye. Amekuharibia jina lako na heshima yako kwa nini? Amesema we ni mbakaji. Kwa hivyo sisi tuko naye huyu. Basi nafurahi kwa watu wote, nafurahi kwa ile nafasi mlionipa habari, nafurahi kwa ile nafasi ya kuwa mmesikia utungu limewauma mimi kusingiziwa, na nafurahi pia kuona nguvu zenu za kimoyo na za kimdomo kuwa mko tayari kupambana kuilinda sauti ya Mzimle, kwa sababu hivyo vita, hili jambo limefanywa kuzuia sauti ya Mzimle isiwe na sauti, yaani Mzimle isiwe na sauti, kwa sababu ni sauti ya Mzimle. Kwa hivyo limepangwa kama jaribio au jambo na vile vile fitna ya kuweza ati kunivunja, kuniharibia na kunipa jina baya. Watu wengi walioko kwenye maTikTok wameziona habari hizi. Watu wengi walioko kwenye maTikTok wameziona habari hizi. Na alhamdulillah watu wengi wakasirika, na watu wengi wanitetea, na watu wengi wako tayari kupambana na adui ambaye iweifata kwa uovu sauti hii ya Mzimle. Kwa hivyo nawashukuru nyote wenzangu, nawashukuru nyote wasikilizaji na watazamaji, nawashukuru nyote vipenzi vyangu, na vile vile naishukuru jamii ambayo haikuwa na umuhimu. Hata wengine waliniambia upumbavu tu huu, upumbavu tu huu ba. Yaani fata lako achana nalo. Ili la kijinga waachie wenyewe, fata lako. Sisi twakusikiza, twakuamini, twakukubali, na wallahi wewe ni mwalimu wetu, watupa mwongozo, na wewe ni mtu muhimu kwetu. Sasa mimi nikijieleza, mimi si mnajisa, sija najisi wala sijamshika mtoto mdogo huyo, wala ikiwa ni picha zimepangwa na matokeo na watu wamejaribu kutengeneza mambo yao ili kusudi waharibu jina langu, heshima yangu na kazi yangu. Mimi si mjinga kiasi hicho, wala mimi si mwenye kutingishwa na nini. Mimi ni chombo kilichosimama imara. Mimi sitingishwi na habari ndogo kama hiyo. Habari ndogo kama hiyo haijanipa aina yoyote ya challenge kuwa pengine nikose usingizi au nikose kula au vile vile nikose raha ya moyo. Wallahi, kwa aliyefanya jambo hili mi nafurahi sana. Kwa yule aliyefanya jambo hili ambaye ajiita Mesh kwenye TikTok, Mesh the Unstoppable, Mesh the Unstoppable au Mesh Abdurazak, umefanya jambo zuri sana ambalo umeniweka katika uwanda wa maidani ya harb. Siku nyingi natafuta vita kupigana na watu, lakini sipati mpiganaji. Sasa wewe kwa kule kujitolea kwako au kafara ya watu, kwa yule aliyekutuma ufanye haya, basi umeingia kwenye uwanja wa vita na kuwa tayari kupigana na simba na wewe ni chura. Kuwa tayari kupigana na simba na wewe ni chura. Angalia kesi yako itakuwa vipi. Siendi mimi katika masala ya kipuuzi, ati kutukanana, kujibizana na vile vile pengine ati nikajifungia mahali nilie. Rafiki yangu umechezea wrong number. Rafiki yangu umechezea wrong number. Mimi ni simba katika masimba wa mji, na mimi ni simba katika masimba waliobeba nini meno ya simba duniani, yakikung'ata huna salama. Sasa nitakachokwambia mimi ni kuwa umevianza nitavimaliza. Wewe umevianza, mimi nitavimaliza. Tell your people, tell your groups, tell your bosses. Waambie wote waliokutuma ufanye kazi hii, waandae sherehe ya kukuweka wewe mahala panapostahili. Waandae sherehe ya kukuweka wewe mahala unapostahili kuwekwa na Mzimle mwenyewe. Sikwambii kwa mimi si mtu wa vita vya nini, si mtu wa vita vya ngumi wala kisu, wala si mtu wa vita vya maneno. Mimi ni mtu wa action. Mimi ni mwanavita wa vitendo. Popote unapozungumza mimi hutumia nini? Kitendo. Wewe tumia maneno, mimi nitatumia kitendo. Sasa nimefuata mkondo wa katiba ya kisheria ya nchi. Vile vile nitahakikisha sheria imefuatwa. Yale uliyoyafanya yote yatafika mahala panapohitajika. Inshallah utapatikana na utaweza kuitika mwitiko wa kisheria. Hii nchi ina sheria yake, ina katiba yake, na vile vile ina haki ya jambo unapolisema kulithibitisha. Sasa kwa tayari na ithibati inaopaswa kujithibitisha. Wewe unaingilia vita usivyovijua, na vile vile untumika utumwa, na vile vile umpewa pesa unahongwa na vitu vingine na sifa za wanawake ambao ni nani? Adawatun, ni maadui zangu, huwatumikia watu ambao ni maadui zangu. Basi na mimi nitakutumikisha kwenye sheria. Utaitumikia sheria ya nchi ya Kenya bila wasiwasi. Yale uliyoyasema utayajibu, na kwa kule kuweka yale matangazo ya urongo kwenye TikTok ya kunisingizia mimi kwa ni mwenye kunajisi watoto, basi inshallah utatoa ushahidi wako mahala panapostahili, na utasema kile kilichokufanya wewe ukachukua maneno hayo ukayaweka na picha zangu ukayatengeza ukanisingizia, na vile vile ukataka kuniharibia jina langu, yani ushaniharibia jina langu pamoja na nini, heshima yangu na kazi yangu. Ushaniharibia kivipi? Uniharibia si kwa watu, uniharibia kwa nafsi dhanna. Nafsi yako ni nafsi moja iliyonidhania ya kuwa hata hicho kitendo kama wakisema, nikikuuliza ulikuweko hapo nilipofanya hilo jambo, Au wewe ndio uliyekufanya? Bila shaka yaweza ikawa ninakufanya wewe ndio watoa ushahidi, ndio watoa maneno na ndio watengeza habari za urongo. Basi jitahidi ukaonyesha hicho kidonda chako nilichokifanya nini, kitumbua, na wewe ni mtoto mdogo wa kike. Ushaelewa? Wewe ni mtoto mdogo wa kike ambaye una umri mchanga na utobolewa na mimi. Ajitahidi ukajieleze kwenye sehemu zenye sheria kwa kidonda ni hichi na alinifanya hivi. Wewe wazungumza, lakini mimi ni mtendaji. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu kuwa mimi Mzimle Kaimu Idarus au sauti ya Mzimle, sina nimwogopae ila Allah. Sina nimwogopae ila Allah, na hakuna aliyejaribu kunishinda kwa uwezo wa Mungu katika yale ambayo walijaribu watu. Kila watu walipojaribu kunipangia njama, kuniharibia jina, heshima na cheo, walijikuta wao ndio wamekosa, walijikuta wao ndio wamepoteza, na walijikuta wao ndio wameshindwa. Manake mimi daima ni mshindi, na wamshindi kwa sababu Qur'ani imeshatangulia kusema kwa kunitetea kwa kataba Allahu la aghlibanna ana wa rasuli inna Allah qawiyun aziz. Mahala penye maneno ya urongo, mahala penye maneno ya fitna, mahala penye maneno ya chuki na uadui au hasadi, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ushindi, anayempa yule mwenye kufanya nini? Yule mwenye kutaka ushindi, tena kwa nguvu na kwa uwezo wake. Mimi maadui zangu nawashinda sana bwana. Mimi mahasidi zangu nawashinda sana. Walikuwa wakitaka sauti hii ididimie, yani iwe itakuwa jela au itakuwa kaburini. Lakini kila wakikaa waona sauti ya pepea duniani, yazungumza duniani na ya nini, ya tukua watu duniani. Alhamdulillah, ukipanga lako na Mungu ana lake. Wewe ukijifanya mjuzi, kuna mjuzi akupitae, na ujuzi wake si wa kutengezwa, ni ujuzi wa kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hashindwi na mja wake, Mwenyezi Mungu hashindwi na jambo la mja wake. Kwa hivyo ikiwa kuna mja aona pengine ana ujuzi wa uwezo wa kumshinda Mungu katika nguvu zake, hakuna. Hatumshindi Mungu nguvu za kusema, wala hatumshindi Mungu nguvu za kuinua na kubeba. Mungu ni mtengezaji wa mambo yake. Wewe ukipanga hili, yeye Mwenyezi Mungu apanga lile. Sasa huyu bwana alikuwa anaandika hizi ripoti akiona nitachukiwa na watu, lakini kumbe amfanya nini? Anzidisha mapenzi, watu wanipenda zaidi. Sasa kuna watu wanipigia simu wakiwa wanyonge na wakisema tuko tayari kwa nguvu zetu na damu zetu, lau huyu mtu tutamjua, tutamtafuna mzima mzima, tutahakikisha baba tunamtengeza kisawasawa. Nikaangalia yale mapenzi ya watu walionambia, nikaona napendwa sana. Yeye aliona akiandika habari hizi kwa huyu ni mwenye kunajisi watoto, huyu sijui ni hivi na vile, kwa picha zangu kwenye TikTok. Huyo Mesh the Unstoppable ambaye ajiita Mesh Abdurrazak, yani mimi namuita Churachura. Huyu Churachura Mesh the Unstoppable au Churachura Mesh Abdurazak ataka vita na simba anayenguruma kwenye mwitu wenye ufalme wa wanyama wote, na yeye ana kidimbwi kidogo tu yuakaa. Yeye yuakaa kwenye kijimto kenye maji kidogo, na mimi nakaa kwenye msitu wenye wanyama wengi wakali, na wote watui amri zangu. Kwa hivyo yeye kama ametumwa, na bila shaka antumwa, na kama anjituma, na bila shaka nafsi yake itakuwa ina utumwa. Si muungwana, ni mtumwa huyu. Atezea wenyeji wanati wa mji wenye haki zao na wenye utawala wao. Utaniweza wapi wewe kunibadilisha rangi?
Utaniweza wapi kunibadilisha rangi na mimi rangi yangu ni koleo? Rangi yangu mimi ni koleo, haiuzwi dukani baba. Nazaliwa natural. Ndio maana nikasema mamangu amenizaa ni Mzimle. Mamangu amenizaa ni Mzimle. Sasa wewe uliza halisi ya neno Mzimle ndio utajua kuwa lina maana kubwa sana, mbali ya kuwa laeleza sehemu, mbali ya kuwa laeleza wenyeji wa Mombasa, na mbali ya kuwa laeleza uwezo wenye nguvu za kimoyo na za kirohani. Hujafanya jambo. You lose. You lose always. Hujafanya jambo. Jambo ambalo ungelifanya jema ni kunifata usoni kwangu na ukashika upanga ukanikata shingo ukaitupa mbali na mwili wangu, hapo ingekuwa mfanya. Kusema tu, kutengeneza makaratasi tu na masura, nakupa chance, fanya, endelea kufanya. Besi mfanyaji, endelea kufanya, usichoke. Lakini kwa sababu ya wapenzi wangu wanipendao, nakuchukulia hatua za kisheria. Kwa sababu ya wapenzi wangu wanipendao, nimekuchukulia hatua za kisheria. Tutakutana kwenye kitabu cha sheria za nchi. Wewe umefanya jambo bila kufikiria, umefanya jambo lisilokuhusu, na umefanya jambo la utovu wa heshima kwa sauti hii. Sauti hii haitokuacha, itapambana mpaka pale ulipoandikia wino wako ukauke kwa mate yako. Nafikiri unielewa eh? Umechezea tete za moto, huna budi kufanya nini? Huna budi kuungua. Hunitishi, mimi si mtu wa kutishika. Mimi sitishiki kwa maneno. Mimi sitishiki kwa nini? Kwa sifa mbaya. Hata ukitaka tunga na nyingine na nyingine na nyingine, eka sema huyu pia ni hivi ni hivi ni hivi. Madamu wewe ni mfisadi wa nafsi yako na ulimi wako na akili ya kutumika kinyongo cha nafsi ya wanawake, wewe endelea, lakini ujue mimi si mtu mdogo hivyo wala si mtu mpuuzi hivyo. Mimi ni mtu ambaye azani Allah, Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuyabeba hayo ambayo mnayo, na yaweza kuyabeba. Na kama ingekuwa siwezi kuyabeba leo, ingekuwa nishakufa kwa gonjwa la roho. Maana niliposhika hii kazi, niliingia katika yale maneno ambayo Raila Odinga pamoja na timu yake ODM walikuwa wakiimba, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano. Mimi nilijua hilo kwa hata kama la jana linkwisha, mapambano yako la kesho laja. Kwa hivyo wewe usione ati pengine labda mimi ni mtu ambaye nilikuwa sijui kama wewe utatokeza. Najua wewe utatokeza. Ushatokeza wengi huko nyuma wakapambana, lakini nikawashinda kwa mapambano. Na wewe unkuja na wengine akija na mwingine akija, jikusanyeni, bado mapambano yako. Bado nitapambana na nyinyi mpaka pale mahala ambako nitakuweka mahala pako. Usichezee sauti hii ya Mzimle. Usiichezee sauti ya Mzimle, si dhaifu. Sauti ya Mzimle ina nguvu. Uliona pengine ukiandika maneno kama hayo utaharibu watu akili zao, na vile vile utafanya watu wanichukie au waichukie sauti ya Mzimle, na vile vile uliona utakuwa mfanya nini? Umwaga mvua katika mitanga ya tope ili kusudi watu wazidi kuteleza wawe mbali na mimi. Waleta watu wengi karibu. Asallahu, kumbe yawezekana kwa Mwenyezi Mungu. In yakuna sharran khairan. Ukaona jambo wewe kulifanya maharibu, kumbe watengeza. Ukaona jambo ni shari, kumbe ni khairi. Umeniinua, umenipa watu, umenipa imani za watu, na umefanya sasa nizidi kupendwa. Kazi yako imeolea na maji, ila nataka unithibitishie ulichokisema kwenye sheria, ila nataka unithibitishie kisheria ulichokisema. Hii ndio kanuni na katiba ya Kenya inavyosema. Mimi vita na vieza, mimi shujaa kushinda wale mashujaa wa uhuru. So waona wale mashujaa ambao waitwa mashujaa wa uhuru, si wavishwa zile medal na marais siku ya sherehe za uhuru, siku ya mashujaa day. Mimi ninazo nyingi sana, tena zangu za rohoni bwana, navaa medal za rohoni, si za nini, si za shingoni. Hukujua kama mimi ni moto unaowakia ndani kwa ndani. Hukujua wewe mdogo sana kwangu, mdogo sana kwangu. Umejaribu na kupa chance, umejaribu kuingia kuuteza mpira unichenge na kupa chance ufunge gol. Hauwezi kufunga gol kwa sababu mahali unapokwenda hakuna mti venye neti ya kufungia gol, hakuna. Sasa goli hiyo ndio ifunga wapi? Utabakia kuzunguka na mpira uko hapa hapa uwandani, hufungi mechi, huwezi imaliza. Umecheza mechi mahala ambako hakuna goalkeeper wakudaka mpira wako au wewe kumfunga ukawa mshindi. Wewe umekuwa ni mtu duni kwangu, yani ni mshindwa, na kutabiria kuwa wewe ni mtu nishakushinda tayari. Huna moja katika lolote ambalo umezaliwa ukaliona kwangu, wala ambalo uliliona mimi kilifanya kwa mato yako au vitendo vyako, ila wewe ni mfuasi halisi wa Ibilisi unayepiga vita sauti ya Mzimle, sauti inaokoa watu duniani, inayotengeza mambo ya watu duniani, inawapiga vita mashetani wabaya, na vile vile inaoshughulikia maradhi mabovu kuondolea watu na matatizo yao. Wewe ni mmoja katika watu wafaa kuja kutibiwa na mimi, lakini wewe sitokutibu marohani, wala sitokutibu maradhi, wala sitokutibu shida. Wewe nitakutibu gonjwa la failure, mind failure. Sawa? Akili yako imeanguka mtihani uliotumwa. Akili yako imekuwa mwanafunzi wa mwisho class, kwenye class yenye mtihani, na akili yako itaozea katika ubongo wako. Yaani huna maendeleo ya kuweza kuivunda sauti ya Mzimle au kumvunda Mzimle. Mzimle yuwapeperusha bendera duniani, na ipeperusha bendera duniani kwa sauti hii ya Mzimle ya marohani na vile vile ya tiba na dawa kwa kila mtu. Watu wengi sasa alhamdulillah wamejaliwa kuipokea sauti hii. Ati yeye chura chura ajaribu kujaribu kuizima sauti hii na vile vile kuitia dosari. Vata we kuwa mmoja, siweni mmoja, tafuta wenzako 1000 muungane. Hamuiwezi ngome yangu ya sauti ya Mzimle. Hamuwezi kwa uwezo wa Mungu kuvunda lile ambalo Mwenyezi Mungu ashalijenga. Na walianza wengi huko nyuma, lakini wakafanyanga nini? Wakawa mind failures. Mpaka leo wengine hawana kazi majumbani, walionipiga vita, waliopiga vita sauti ya Mzimle, wambakia wachoma viazi vya karai. Wengine wambakia waliopiga vita sauti ya Mzimle wauza tupu zao ndio wale. Na wengine waliopiga vita sauti ya Mzimle wambakia hawana mbele hawana nyuma, ni vilema wengine kwa sababu ya maovu yao waliotendea wenzao au walioyafanya kwa ajili ya kuwa wana nini, walikuwa hawana ulema ule, walikuwa na mwili kamili. Kumbe hakujua siku zile na siku za leo tofauti. Wajua ya leo huyajui ya kesho, huyajui ya kesho. Mimi siku zote huwa nasema katika hawa maadui zangu hakuna aliye simba, hakuna aliye simba. Siwezi waita hata simba jike. Ikiwa mimi simba dume, Wao siwezi waita hata simba jike, ngakawapa, yani japo ngawapa ule usimba, lakini ngawapa wa kike, ili kwa sababu wasikurubie ule wangu mimi simba dume. Ushaelewa? Hakuna ale simba. Na nasema hivyo kwa sababu hawajaliwi kunaambia maneno face to face kwenye sehemu za mbali huko. Kuna wengine waliambiwa siku moja, wewe msema Mzimle hivi vile vile hivi, twende kupeleke ukamwambie mbele ya uso wake. Wallahi alikataa. Kuna watu hawataki kuja kunaambia face to face. Wewe si mtukanaji sana, wewe si mwenye kuharibia watu majina na sifa na heshima. Njoo face to face uone kama mimi nitakuata kichwa chako kiwe na akili kunishinda mimi. Uone kama mimi ni mtu yule ambaye uliambiwa lakini hukumjua nani. Mimi ni mbora wa kuzungumza na ni mbora vile vile wa kutakhabiri, kukunyorosha wewe akili na fikra zako. Lakini bahati hiyo yataka mtu ambaye ndo mara nyingi mimi huwa nawaita mazuzu. Kuna watu mimi nawaita mazuzu. Yaani wewe wanungunika mbali, si unifate face to face. Si uje usoni unungunike mbele yangu. Kama wewe msimba sana, ndo niambie face to face. Kwa nini uandike maneno kwenye TikTok, kwenye sijui Facebook, kwenye sijui? Kwa nini wewe mwandishi, kwa nini huyu mtendaji? Na mimi ni mtendaji. Mimi ni mtendaji, mimi nafanya kitendo. Nikikushinda leo, hunishinde kesho. Kwa hivyo mpeni salamu huyu mtu ambaye yuko kwenye TikTok ambaye aitwa Mesh the Unstoppable. Mesh the Unstoppable, au kwa jina jingine hata ajiita Mesh Abdurazak. Mwambieni kuanzia leo ajiite Mesh the Stoppables, aondoe an, aleke Mesh the Stoppable. Naweza mi kumtuliza, naweza mpiga stop kama watu walishindwa, na atakuwa funzo kwa wengine. Nitampa funzo, itakuwa funzo kwa wenzake wengine ambao wana tabia kama yeye. Mpeni salamu zangu, mpeni habari zangu, mwambieni sauti ya Mzimle ya kuambia utakuwa funzo kwa wengine. Sheria iko ya nchi, si machezo ati tutazungumza tutukanane mabarabarani au kwenye media za ovyo ovyo au tukae tukitafutana na mavisu na mapanga. Haitaki hivyo nchi. Nchi ina rais wake, nchi ina sheria yake, kanuni yake, katiba yake, ambayo ndio inaitwa sheria, na nchi hii ina mkondo wa hukumu. Si lazima, nasema tena, kupigana kwa mapanga wala kwa mangumi. Watu siku hizi wapigana kwa hiyo katiba au sheria ya nchi. Sasa wewe na kuona hujiwezi, lakini wajivutavuta kujitafuta ujiwezi. Wewe ni mtu, ni kilema mtu ambaye watafuta vita na meno ya simba. Wenzako akienda mbio akikimbia, wewe huna hata miguu, utakimbia wapi? Wewe mwenyewe kilema. Kwa lugha nyingine nakwambia, huwezi nitisha, huwezi niharibia jina langu, huwezi niharibia heshima yangu wala kazi yangu, kwa sababu kazi yangu yajitengeza kwa uwezo wa Mungu na haina mtengezaji. Kazi yangu yajiumba kwenye uwezo wa Mungu, ndiye muumba wa jambo lake aliyeitengeza. Wewe huwezi tengeza jambo wala haribu jambo. Ndio baadhi ya wafuasi wangu walivyokuwa wakali, wakasema ya kuharibia jina, heshima, ya kuharibia na kazi yako. Nikawaambia hilo walifanya watu wengi wakashindwa. Alifanyiwa pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maadui zake, Mtume akawashinda.
Na mwisho akaitukua Fatihi Maka na akaitukua akaitia kwenye mkono wake, na bendera ya Uislamu ikasimama. Ikiwa umetumwa kuizuia bendera ya Mzimle, basi nakuambia ushachelewa kituoni, basi imeshaondoka. Umeshachelewa kituoni na basi imeshaondoka. Kwa hivyo hukufaulu kuweza kufanya nini? Kuwa abiria katika chombo hicho. Wewe wazungumzia mbali sasa, wazungumzia kando kando, wazungumzia chochezi, fitna, umbea na usabasi, na kuonea huruma kwa vile hata ile jina lako Meshi ni jina la kike, si la kiume. Manake inkosekaniwa spelling moja tu ya i mwisho we Mishi au Meshi. Wajua kama wewe hukunyokewa na tabia za kiume, wajua wewe ni makhnuth, wajua ikawa ni khanithi, mwanamme mwenye tabia za kike. Wajua kama wewe hufai kukaa na wanaume, wajua wewe watakiwa utafutiwe rinda, uvishwe, utiwe na skati na sidiria na viatu vya juu juu, ukapambwe saluni kwa malipstick na utiwe mapiko na mambo mengine, alafu yafuatao ushaelewa. Ukishapambika ukiwa ushakuwa sawa, bwana harusi aletwe, utwaliwe, upelekwe wapi? Apelekwe, sawa, kule ambako gwaride laelekea kumpeleka bibi harusi kwa mumewe, na humbali kupelekwa kwa mume wako wewe, humbali wewe kupelekwa kwa mume wako, manake wewe ni shoga wa kiume. Wewe hukukamilika umbo lako, hata uwe mtumwa wa wanawake au uwe mtumwa wa medias ambazo ni zenye kuchafua na kuharibu na kuvunda heshima za watu. Sasa wewe na kuonea huruma kwa sababu umeutetea moto usiozima, umeupepea uwake moto ambao hata ukizima makali yake tete bado zafanya nini? Tete zake bado za choma. Chezea wengine, usichezee mimi. Hapa ni wrong number. Hapa ni wrong number. Sauti ya Mzimle ni sauti kubwa sana duniani, iliyowezeshwa kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle ambaye ni mfalme wa marohani duniani. Umechezea namba mbaya, na namba hii imekuad, imekuingiza kwenye mfumo kuhesabika kama adui katika maadui wa sauti hii ya Mzimle. Na wakanya watu wenye tabia kama hizi, hayaja anza kwangu. Wanafiki, maadui wako katika kila zama. Kama Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema likuli nabii aduwan, kila mtume tumempa adui, minal ins wal jinn, ampewa mashetani wabaya au wanadamu waovu. Mfano wa huyu Mesh Abdurazak. Ukimwona mwanadamu ana tabia za kike, ujue huyo ni sharul baria. Huyo ambadilisha umbile la Allah la Mwenyezi Mungu kutoka katika tabia za kiume kwenda kwenye tabia za kike. Na tabia za kike ni umbea, usabasi na vile vile fitna. Wanawake hawawezi kaa mahali pamoja wakatua isipokuwa wacha Mungu au wanawake wema. Ila watafanya nini? Hizo tabia ambazo wewe Mesh Abdurazak ukiwa kwenye TikTok wazifanya, nakupa leseni na kibali cha serikali ya sauti hii ya Mzimle. Endelea, endelea, fanya vile wataka na tengeza picha zako, andika maneno yako ya kinafiki na ya kirongo, lakini umejihesabu Umejiweka na vile vile umetundikwa katika namba yenye uadui na Mzimle. Sauti ya Mzimle imekuhifadhi katika list ya maadui zake wakubwa duniani, na iko tayari kwa jaribio lolote. Leo ukirusha sauti nao itarusha. Chombo chochote utakachorusha sauti nao itarusha. Umetumwa katika utumwa ambao ni wa kike, na mimi nakupokea kwa jina hilo la Mishi. Karibu sana Mishi kwenye utumwa wako wa kujiita kwa wewe ni Mishi Abdurazak. Karibu sana kubadilisha umbo lako la kiume ukaeka la kike. Kisha nataka nikujuze ya kuwa mimi si mtu ambaye waweza kuugusa moyo wangu. Walijaribu waliojaribu, si machezo. Miamba na mijabali ilijaribu, ikajikuta imeangukia wapi? Kwenye mashimo ya kaburi. Kwa amri ya Mungu wakaondoka wao, nikabakia mimi. Kwa amri ya Mungu waliotaka kunizima kuizima sauti ya Mzimle, wanzima wao, nabakia mimi, na mimi nazidi kuwaka. Leo ukiangalia hii sauti waiona yazima au yawaka? Ukiangalia hii sauti ya Mzimle hivi ninavyozungumza hapa mbele ya uso wako au mbele ya uso watu wote, yoyote atakayekuwa yoiangalia atajua kuwa yawaka. Na ndio maana nikitembea nje kuna watu wananiambia, ba ukizungumza huwa wawaka. Manake sauti ya Mzimle haitaki kuzima, haitakiwa iwake. Hii sauti yenye kuwasha, si kuzima. Na hata kutatokea kiza cha kuwa kunzima taa, sauti hii haizimi. Ukiwa giza mwanga hakuna unzima, sauti hii bado iko kwenye giza, lakini ya waka. Sauti ambayo imewezeshwa kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za mfalme Kaimu Idarusi duniani. Kazi yake kubwa sauti hii ni kutibu watu maradhi yao, kuwatengezea watu matatizo yao na shida zao, na vile vile kuwatuliza marohani wao na kuwaeka sawa au kuwashughulikia marohani wa watu, na vile vile kutengeza mambo ya kitabia, ya kiroho na vile vile ya kiutu. Kwa hivyo mimi ni tabibu wa dunia, si tabibu wa nchi. Alhamdulillah, leo dunia inanitambua kama mtabibu wa kimataifa duniani. Hakuna nchi duniani isiyonijua, hakuna nchi duniani sio ambayo sijatibu mtu wake, na hakuna nchi duniani isiyonitaka hivi sasa. Si kwa kunitaka kwa sauti, yanitaka kwa kazi. Napokea uwalishi sahihi wa nchi zote duniani na miji yote, na watu wanitaka kama udi na uvumba. Kama mwenye rohani akipandisha rohani wake kitani, lazima ataka udi na uvumba, haezi bila vitu viwili hivi. Na sasa watu wanitafuta duniani kwa udi na uvumba, hawawezi bila ya sauti ya Mzimle kuisikiza na bila kutaka kuiona face to face. Sasa watu wamenambia, wale walioko mbalimbali, ba tuletee mwanafunzi wako mmoja atusaidie katika nchi yetu, aweze kuwa mwalimu wa kutushughulikia marohani wetu na magonjwa yetu na matatizo yetu, shida zetu. Na alhamdulillah nimetoa wanafunzi, nimewaeneza duniani kila mahali. Leo watu wajivunia faida ya Mzimle na elimu hii inayotoka katika sauti hii ya Mzimle. Mashallah, mashallah, mashallah. Nawapongeza nyote vipenzi vyangu mnaonisikiza kwenye sauti hii ya Mzimle na namna mlivyohadhir, na ikiwa pengine kwa sauti leo imekuwa kali zaidi, imewaka sana kushinda siku zote, basi mtanuia radhi kwa lile ambalo ilikuwa ni lazima tuuwashe moto.
Upate kubimbirika, ukibandikwa sufuria liive mapema, kwa sababu tukichelewa tutachelewa kula. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, wallahi leiti kama wangenijua uwezo Mungu alionipa. Mimi sijapewa uwezo ambao ni wa kuhofia al-ikhnas. Mimi sijapewa uwezo mimi ati naogopa mtu au watu. We, pana kabisa mtu kama mimi. Mimi si mtu wa kuogopa mtu wala watu. Nimejaliwa kumwogopa Mungu tu. Na mahala pengine panaponitia unyonge, ujue ni mahala ambapo pengine wewe waona unifanyia mimi jambo, lakini umedhulumu watu ambao niko pamoja nao. Hapo ndio mahali panaponitia unyonge. Kama pengine waona univundia mimi, uniharibia mimi, lakini mimi sijioni kama wewe zaniharibia. Kwa sababu ukiharibu leo mimi najenga kesho. Sasa wewe utanipata wapi hata uniharibie? Ukiharibu kwa maneno mimi natengeza kwa kitendo. Sasa utanipata wapi? Ila saa nyingine huzuni kwa wake zangu au watoto wangu au wafuasi wangu au pengine wasaidizi wangu wa kazi, ndio huwa saa nyingine naona kuwa umejaribu, hujafanya, umejaribu kuwatia watu katika nini? Katika unyonge au dhiki, na vile vile kuwa umetaja jina kubwa ukaweza kulifanya nini? Ukaweza kulikosea heshima na adabu. Watu wa mji wa Mombasa si watu wa kuchezewa. Yaani sisi, mimi kama Mkilindini, katika zile taifa tatu zilizotengeza mji wa Mombasa, au wenyeji halisi wa mji wa Mombasa, zile taifa tatu, Mchangamwe, Mtangana na Mkilindini. Basi mimi ni Mkilindini pure. Mimi ni Mkilindini, sitingishwi na harufu ya bahari wala sitingishwi na wimbi la bahari. Kwa sababu gani? Kwa sababu nalilalia nkiliamkia. Ni jamvi langu, nalilalia nkiliamkia. Leo umefanya jambo ambalo leo umeniongeza cheo, umeniongeza powers, umeniongeza nguvu, na vile vile umeniongezea sauti, nizungumze kwa sauti kubwa. Pengine kwa nikizungumza sauti ndogo, labda wewe ulikuwa ni tuning. Kama vile redio ikizungushwa kile kide cha sauti umekichun sauti ya panda. Leo umenichun. Umetaka watu wengi wasikie sauti ya Mzimle in alive, hata viziwi pia. Maana yake kingine siku zote nikizungumza wanaosikia wenye masikio. Viziwi hawasikii kwa sababu sauti yangu pengine iko chini. Leo kiziwi atasikia na atafurahikia kwa mara ya kwanza ameisikia sauti ya Mzimle. Ikifanya nini? Ikiwaka, ikinguruma na vile vile ikizungumza kwa ushujaa wa kutosha. Huniwezi. Wewe ni mtumwa wangu. Huniwezi, wewe ni mtumwa wangu. Tena ni mtumwa wa kike, si wa kiume. Wewe ni kijakazi kwangu. Kile kilichoimbwa na Waswahili, kijakazi sada. Wewe ni kijakazi sada. Waona katika taratibu za nguvu za kuharibia mtu jambo lake, ni sehemu katika sehemu za sifa za shetani. Una mambo ya kishetani wewe. Yaani wewe ni ibilisi. Lengo lako lilikuwa uzime hii sauti na uzime hii kazi niifanyayo, ili shetani apate kuzidi kuwaingia watu na kuwadhuru watu. Lakini sasa hukuweza kuifikisha sauti yako mahala ipasapo. Wewe umetumia medias kutuma hizo picha na maneno yako hayo uliofanya, ukaona pengine wewe ni mshindi. Wewe ni mshindwa. Wewe ni mshindwa kwa sababu mimi nampepeta adui popote aliko na hasidi. Mimi nawachezea mpira kila adui yangu na kila hasidi wangu, basi mimi nampiga mateke.
Nampiga mateke ya kiroho na kimaneno, hata kama hayuko karibu yangu, yuko mbali na mimi. Namtimua, namtibua, na vile vile namfanya nini? Namtupilia mbali. Usichezee sauti hii, hauiwezi. Wale waliokuwa wamba, waliokuwa maadui, leo wantulia. Kwa hivyo nitawajulisha vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle popote mliko duniani kuwa huyu bwana kwenye TikTok aitwa Mesh the Unstoppable au Mesh Abdurazak ni mwanamwali wangu. Nasubiri kumpa mume, nimfanyie harusi, kisha nimpeleke chumbani, kisha ende akafanye nini? Akatolee usichana wake, ubikira wake, alafu abebe mimba aniletee mjukuu. Kisha yule mjukuu nitamuita kwa jina la kuwa mwana wa Mishi Abdurazak. Hapa hapatezeleki, hapa hapatezeleki. Wengi walioutezea uwanda huu wamvundika vidole vya kwato. Utakuja kuwa wewe kichurachura we. Umejaribu sio? Utajaribiwa. Uwanja wa Mzimle, mwenye kuujaribu hujaribiwa, na hujaribiwa kisheria, si kinjia nyingine yoyote, madamu nchi ina katiba yake. Kwa hivyo nawajulisha wale vipenzi vyangu wa sauti ya Mzimle, japokuwa mumeona huyu bwana au bibi huyu, mwate tumuite bibi, kwa kuwa mmeona huyu bibi Meshi Abdurazak amefanya kitendo cha kike, mkaudhika, mkakasirika, wengine wenu mkanipigia masimu, wengine mkaniandikia ma message, na wengine mkasikia roho zenu zitafshika. Msifanye hasira yoyote, msikasirike, wala vile vile msiingie katika vita hivi, kwa sababu mna vyombo vya kutosha vya kukabiliana na adui popote aliko. Msiwe wanyonge, msiseme Mzimle antukanwa, Mzimle anaharibiwa jina lake, anaharibiwa heshima yake, anaharibiwa kazi yake. Hayo yote hayaharibiki kihivi hivi, yaharibika kinafiki. Mtu mnafiki au mtu mbaya ndio atakayesikiza maneno yake. Mtu shetani ambaye hata hanijui ndiye atakayesikiza maneno yake. Lakini mtu mwema, mtu wa Mungu na mtu mwenye kwenye tadhkira, mwenye kufanya, yani haambiwi la kuambiwa mpaka alione kwa macho yake, basi hao hawatoweza mfano wenu nyinyi kuwa ati watakubaliana na aliyoyafanya yeye huyu na kuyatangaza yeye na vile vile kuyarusha tena, kuwapa na majamaa au marafiki pamoja na watu wengine ambao ni group, ni chama chao, wengi wakarusha wakaitawanya habari hii. Mkipenda itawanyeni ikimalizika kwa binadamu wote, kuna na malaika pia watawanyieni kwenye simu zao. Mkimaliza binadamu wote, ikiwa mwamaliza maona habari hazijawa, kuna na malaika pia watumieni kwenye simu zao meseji zenu, ili wapate ujumbe huo mliowakilisha kwa njia hizo zenu za kike ambazo ni za kinamishi. Na vile vile sitaki nione mtu amehuzunika kwa habari kama hii. Mi mwenyewe ilinipa nguvu ya kufikiria namna gani silaha yangu imeakutu, nitaifanya nini? Nitaing'arisha, nitaitoa kutu. Kwa sababu hiyo msibabaishwe na neno ambalo halina sauti. Sauti yajitosheleza, na sauti hii inao uwezo uliowezeshwa na Mungu kwa kila vita au kwa kila jambo. Sasa mi nasema si jambo Ambalo ati limenidhoofisha au limeninyima kazi. Mimi sitafuti kazi kwa watu. Baadhi yenu mliosema wajua atakuharibia kazi. Kazi mpesa. Kazi mpesa. Kwa wewe pengine ikiharibika kazi utakosa pesa. Nani akwambia mimi maskini au fukara ambaye natafuta pesa kwa kazi? Mwenzangu mwingine angeharibikiwa kweli, kwa sababu yeye ategemea watu, ategemea vipeni, vipesa vya watu, ale atibu watu apate riziki. Mimi na uwezo wa kutibu watu bila pesa, na uwezo wa kuwatibu watu hata milioni na bilioni bila pesa, kwa ihsani na kwa wema, na nishalifanya hilo. Kwa hivyo kama mtu amharibia kazi, wapi mimi nilipokea mshahara wa mtu au mshahara wa kazi au wa serikali? Hakuna. Kwa hivyo hakuja kazi iliyoharibika, na hakuna jina lililoharibika, na hakuna sifa iliyoharibika wala heshima. Watu wataendelea kuniheshimu kama wanavyoniona kwa vitendo vyangu. Walijaribu wakuu na wakubwa wakashindwa. Leo hii kila bendera na kila sauti ninapoiona ni Mzimle. Kila mahala Mzimle, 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 Mzimle. Sasa yeye hana moja ambalo anigusa ala aninyeza. Wallahi mimi ni simba bwana. Mimi ni simba. Niko tayari kukaa mwitu wowote, hata ukiwa ni wenye wanyama gani wakali au wenye mwiba gani. Niko tayari na nagurumia kwa sauti hii ya Mzimle kwa kila kinachopaswa kumnufaisha mtu au watu. Hivyo basi nawaambia wapenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, msiweni wanyonge wala msione ni kushindwa au ni kuharibika jambo. Hakuharibiki jambo kwa sababu tuko imara au niko imara. Hata yeye mmoja wakaja watu 100 niko tayari nao. Hata yeye mmoja wakaja 100 niko tayari nao, na nitawaregesha komo zao zaelekea nyuma na kogo zao zaelekea mbele. Nitawafumba, nitawafunza na vile vile nitawatengeza. Ushawahi ona samaki anavyotengezwa wewe? Akiparwa mbele, akisha kigeuzwa na nyuma akiparwa. Basi mimi napara samaki watu. Mimi naweza mpara mtu kama samaki anavyoparwa, kampara mbele na nyuma. Kisha akakosa nini? Akakosa gamba. Hawa watu niatieni mimi. Natoka nao mbali hawa. Hawa ndio washenzi wangu. Mimi na kila aina ya type za watu, sampuli za watu. Vile vile katika jamii yangu na washenzi wangu. Sasa hawa washenzi wangu niatieni mimi mwenyewe kama sauti ya Mzimle, na waweza madamu washenzi huwa nawalaza kwenye vitanda vya nini? Vya uzuzu. Hawana nguvu, hawajawezeshwa na Mungu na hawasikilizwi na akili za watu, na vile vile maneno yao hayazuii vitendo vyangu. Mwenyezi Mungu ajalia kitendo changu kimoja ni maneno yao 1000. Alhamdulillahi Rabbil Alamin fa bi ni'matihi tatimu salihin. Nakubali kwa uwezo huo, wallahi neema za Mungu, kila jambo jema labakia kuwa jema na lazidi kuwa jema, hata siku moja vema hautozaa uovu. Utabakia kuwa wema tu, hata kama utalazimishwa. Pengine mtu atakuja amzungumzie mtu maneno ya kunifanya mimi niwe muovu kwa yule mtu, au aniharibie pengine urafiki na mtu fulani, au jina kwa mtu fulani, au heshima kwa mtu fulani, au aniteteshe naye. Saa nyingine nakuta yeye ndo aniteteshwa, yeye ndo anaharibikiwa. Mungu mwate Mungu aitwe Mungu, mwate Mungu aitwe Mungu. Alafu saa nyingine mtu akijifanya hati yeye ni mcha Mungu sana kushinda mimi, Na aingie peponi muone leo, si kesho. Kuna wengine huwa wajifanya wacha Mungu mpaka yani kama ile pepo yeye ataingia leo leo. Ingia tukuone kama kuna pepo ya leo duniani. Usidanganye watu, usichezee watu. Kila anayechezewa katika mji huu yuachezewa, lakini sauti ya Mzimle za Mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle. Mpaka kufikia hapo, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuwa nimehatwa na wakati, na vile vile kuweza kuwashukuru nyote kwa kuisikiza sauti yenu na vile vile kuitizama, na vile vile mulale usingizi mwanana, mulale usingizi mnono, na vile vile mulale usingizi wa raha. Hakika samaki nitamkaanga baada ya kumpara. Naishukuru sana Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Safia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, na vile vile Mwana Hamis Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Karibuni tena katika kipindi inshallah kijacho tutakutana, na inshallah msibabaishwe na neno lolote. Mzimle hayuko jela, Mzimle yuko huru.